Majina naitwa Wilbrod William Mutafungwa, Senior Assistant Commissioner wa Jeshi la Polisi na Kamanda wa Polisi wa Mkoa wa Mwanza. Tumefika katika kijiji hiki cha Salongwe ambacho kiko wilaya ya Magu katika mkoa wetu wa Mwanza. Kufika hapa ni kufuatia taarifa ambazo tumezipokea tangu jana na kuanza kuzifanyia kazi. Taarifa zenyewe ni taarifa ambazo zimekuwa na utata na zimeleta taharuki kubwa katika eneo hili la wilaya ya Magu, lakini pia katika wilaya ya Kwimba. Ni kwamba jana majira ya mchana katika kijiji cha Mwangika ambacho kipo katika wilaya ya Kwimba katika mkoa huu huu wa Mwanza, jeshi la polisi tulipokea taarifa kutoka kwenye uongozi wa kijiji hicho wakieleza kwamba kuna mtoto ambaye umri wake unakadiriwa kuwa na miaka kati ya 7 mpaka 8 ameokotwa kwenye majaruba akiwa anazunguka akiwa haeleweki anafanya nini na ametokea wapi pia. Baada ya kuwa wamempata huyo mtoto au viongozi wa kijiji kile wakamfanyia mahojiano. Mtoto huyo inasemekana kwamba baada ya kuhojiwa alidai kwamba anaitwa Mabirika Wilson, na akaeleza kwamba yeye babake anaitwa Wilson na ni mkazi wa kijiji cha Salongwe ambacho kiko katika wilaya ya Magu. Baada ya kupata taarifa hizo, viongozi wa hicho kijiji cha Mwangika ambacho kiko katika wilaya ya Kwimba walitoa taarifa kwenye kijiji hiki cha Salongwe ambapo tupo kwa hivi sasa kuhusiana na mtoto huyo, pengine wazazi wake wapatikane, na wakipatikana basi waweze kuja kumchukua huyo mtoto. Sasa katika hali ya kushangaza, baada ya kuwasiliana na huyu ndugu ambaye anaitwa Wilson ambaye ni mkazi wa kijiji hiki cha Salongwe, Wilson alieleza kwamba yeye ana mtoto ambaye anaitwa Mabirika kweli, lakini akadai kwamba mtoto huyo alikuwa ni marehemu, kwa maana kwamba alikuwa amefariki siku ya tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2023. Sasa wale viongozi wakashangaa, basi taarifa zikaanza kusambaa na hatimaye zikafika kwa jeshi la polisi wilaya ya Kwimba, baadaye zikafika jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo muda huo huo yule mtoto akachukuliwa na jeshi la polisi na kuhifadhiwa katika mazingira salama, lakini pia katika mazingira kuangalia pia afya yake. Mtoto huyo alikuwa anaonekana ana afya njema, lakini alikuwa na njaa. Kwa hiyo wasamaria wema wakatoa chakula na kumpatia chakula akala. Baada ya taarifa hizo sasa ikabidi sasa siku ya leo tufike katika kijiji hiki cha Salongwe kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi zaidi. Baada ya kufika katika kijiji hiki tumeweza kuwahoji viongozi wa hapa, majirani na wazazi kwa ujumla, akiwepo mama mzazi wa huyu kijana ambaye alikufa hapa akazikwa. Wote wamekubali kwamba katika eneo hili ulitokea msiba na kuna mtoto ambaye alifariki dunia. Baada ya taarifa hizo kwamba yule mtoto aliugua siku ya tarehe 16, yule mtoto alianza kuugua homa ambayo ilisababisha siku ya tarehe 17 mtoto huyo kuweza kupoteza maisha. Baada ya kupoteza maisha huyo mtoto kutokana na homa, alizikwa na walimzika sehemu hii hapo kama ambavyo kaburi linaonekana. Sasa katika hali hiyo jeshi la polisi tukaamua kufanya ufuatiliaji zaidi wa kitaalamu. Baada ya kuwahoji hao wazazi, katika ufuatiliaji wetu tumeshirikiana na wenzetu kutoka ofisi ya kemia wa serikali, wataalamu kutoka forensic, kitengo cha forensic kwa jeshi la polisi, lakini tumehusisha madaktari, lakini pia tumekwenda tumeshirikiana na mahakama ya wilaya Magu ambao kimsingi wametoa ruksa ya mwili huu kufukuliwa ili kuturahisishia sasa kufanya uchunguzi. Mwili umefukuliwa, hilo jeneza limefukuliwa kama ambavyo mmeona. Tumeweza kukuta kwenye jeneza hilo kuna mtu wa jinsia ya kiume Ambaye umri wake ni pia ni mtoto, anakadiriwa kati ya miaka 10 mpaka 8 hivi. Na umetolewa nje, tumekuta mwili umeharibika sana, lakini hata hivyo ndugu wameweza kupita kuangalia ule mwili. Sasa mama wa nyumba hii pamoja na mwanamme ambao ndio waliofiwa wamepita kuangalia ule mwili ambao umefukuliwa kaburini. Katika hali ya kushangaza, wamesema kwamba huo mwili hawautambui, hawakuweza kutambua, anasema si huyu ambaye, huyu sio mtoto wao. Kwa hiyo tumehifadhi hapo. Lakini jambo hili pia madaktari pamoja na kemia wa serikali wameweza kuchukua sehemu za miili ya huo mwili kwa ajili ya kufanya vipimo vya kitaalamu. Ina maana kwamba watakwenda kufanya uchunguzi kwa kuchukua tumechukua zile sample kwa ajili ya uchunguzi wa kitaalamu kupata DNA. Lakini pia tumechukua vipimo kutoka kwa hao wazazi, yani baba na mama na ndugu wengine wa karibu, ili kuweza kujiridhisha na uchunguzi zaidi. Lakini mwili huu kama nilivyosema umefukuliwa, na katika mazingira haya huu mwili pia utachukuliwa mpaka hospitali ya wilaya Magu kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwa sababu huyu marehemu aliyezikwa hapa ambao wao wanamkataa, inasemekana kwamba aliugua lakini hakwenda hospitali. Hapa tumeuliza ni kwa nini hawakumpeleka hospitali wakati ameugua siku mbili. Wanasema wao hawana mazoea ya mtu katika homa za kawaida kwenda hospitali, jambo ambalo pia limetushangaza kwa sababu kutoka hapa tulipo mpaka ilipo hospitali ni takriban kilomita 5. Sasa bado hatuelewi ni kwa nini mtoto aliugua siku mbili na bado wakawa wanampa dawa tu za kienyeji pasipo kupata ushauri wa kidaktari, na hatimaye akafa, na hawakupata uthibitisho wote kwamba huyu mtu alikuwa amekufa, kwa sababu mtu akifa anatakiwa patikane hati ya kifo, lakini awepo mtaalamu wa kuthibitisha kwamba huyu mtu aliyekuwa anaumwa sasa amepoteza uhai. Yote hayo hawakufanya. Sasa sababu hizo zinatufanya tuchukue mwili kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi zaidi. Lakini sambamba na hilo, huyu mtoto sasa ambaye ndo amepatikana kule katika kijiji cha Mwangika, tumeendelea na uchunguzi wetu ambao watu wengi wengi hapa kijijini kwa taratibu zetu za kiupelelezi za gwaride la utambulisho uliofanyika hapa, watu wengi hawamfahamu. Kwa hiyo naye tutakwenda naye kwa ajili ya kumfuatilia zaidi, kumchunguza, lakini pia kwa ajili ya kumpatia tiba zaidi ambayo itatusaidia pia tutapokuwa naye kwa ajili ya kupata ushahidi zaidi na uhakika zaidi ni kipi hasa kimejiri katika tukio hili. Na wako baadhi ya mashahidi ambao tumewatumia tangu tumefika hapa na tumekuwa tukiwahoji. Sasa hivi kinachoendelea ni kwamba wanaandikwa maelezo. Tunachukua maelezo yao ya kutosha kuhakikisha kwamba tunajiridhisha ni nini ambacho kimefanyika hapa, kwa sababu wakati tunakuja huku tayari tulikuwa tumeshafungua jalada la uchunguzi. Sasa hiyo ndio hali halisi ya kilichotokea hapa. Lakini kupitia kwenu na kwa sababu wananchi wako hapa, pia tumetumia nafasi kuwaomba katika kipindi hiki ambacho tunafanya uchunguzi wetu kujiridhisha na nini hasa kilitokea. Tumewataka wananchi kuendelea kuwa watulivu, watulie kabisa, wasiwe na miemko ya aina yoyote, waache jeshi la polisi na wataalamu ambao tumeongozana nao ambao wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu, kutokana na nafasi zao katika ofisi walizotoka kama madaktari, ofisi ya mkemia, wataalamu wa forensic, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa, timu nzima imekamilika. Haya mambo yatachunguzwa na yatachunguzwa kitaalamu na tutafikia mwisho kujua jambo hili kweli wake uko vipi. Na niwashukuru wananchi ambao tumekuwa nao tangu asubuhi, wameonyesha uvumilivu wa hali ya juu. Na wakitawanyika hapa, tumewaomba waende wapumzike majumbani kwao, waache jeshi la polisi na vyombo vingine vya kiuchunguzi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vifanyie kazi jambo hili.
Hapa mtoto, familia hii inadai ilifiwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2023. Huyo mtoto wao kwa mujibu wa maelezo yao alipokufa walimzika pale kwa mujibu wa maelezo yao. Leo tumekuja kufukua baada ya kupata taarifa kwamba kuna mtoto ambaye amepatikana kijiji cha Mwangika ambacho kiko katika wilaya ya Kwimba. Watu wanasema ni anatoka kwenye familia hii na ndo huyu ambaye alipotea hapa nyumbani na amekutwa kule, kwa maana kwamba ndo huyu ambaye alikuwa amekufa sasa amefufuka. Pia kwenye tukio hili zimekuwepo taarifa nyingi na minong'ono ya hapa na pale kutoka kwa wananchi kama ambavyo tunawasikia. Wanasema kwamba hili jambo limegubikwa na mambo ya imani za kishirikina, na wengine wanakwenda mbali zaidi wanasema kwamba huu mwili huyu mtu amefufuka. Sasa mimi nasema napenda niseme hivi kwamba kwanza jeshi la polisi na serikali kwa ujumla haiamini mambo ya ushirikina moja. Lakini lingine ufufuko huo unaotajwa hapa pia sisi tunavyofanya uchunguzi wa mambo yetu hatuwezi kuuamini huo ufufuko unaotajwa na hawa wananchi. Tunachofanya ni kwamba tunachunguza mambo haya mawili, yule mtoto aliyepatikana kule Mwangika na huyu ambaye hii dead body ambayo tumeikuta hapa, kujua kweli wa kila mtoto ukoje, na swala zima la hawa ambao waliripoti kwamba mtoto amekufa then wanasema kaonekana sehemu nyingine. Kwa hiyo hayo ndio anafanyia uchunguzi, na uchunguzi wenyewe ni uchunguzi wa kitaalamu. Ndio maana katika timu niliyoongozana nayo hapa nimeongozana na wataalamu wa forensic kutoka jeshi la polisi, nimeongozana na watu kutoka ofisi ya mkemia wa serikali mkoa wa Mwanza, lakini pia nimeongozana na madaktari wako hapa, lakini pia mahakama imetoa amri ya kufukua mwili ili ufanyiwe uchunguzi. Tumeongozana na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa yuko hapa. Hiyo timu ukiangalia imejikita katika kufanya uchunguzi wa kitaalamu ambao utafanyika. Na kama nilivyosema, huu mwili tunaochukua pia utakwenda pia kufanyiwa uchunguzi tena. Lakini nimefafanua pia kwamba kwa sababu watu wa ofisi ya mkemia wako hapa, wamechukua baadhi ya sehemu za mwili wa huyu hii dead body, ambapo wanakwenda kwa ajili ya kufanya vipimo vya DNA. Pia wamechukua samples kwenye ndugu ambao wako hapa, baba, mama na ndugu wengine, kwa ajili ya kujiridhisha zaidi. Kwa hiyo jambo hili linafanyiwa uchunguzi wa kitaalamu. Naomba wananchi wajiondoe kwenye speculations nyingi zinazoendelea, waache sayansi ifanye kazi yake.
Yaani nilitoka asubuhi nikaenda shambani nikalima mpaka saa 7 nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu nikaja nikamkuta mtoto wangu anaumia, anaungua. Unaona? Hali alikuwa na hali mbaya. Unaona? Nikaanza kuhudumia nani miseto pamoja na olo, nikamnywesha. Nilipomnywesha akairudisha, akarudisha ile maana ile olo na miseto. Tukahangaika tukahangaika mpaka saa 9. Saa 9 mtoto akatoa mavi akatoa mavi pamoja na mkojo wa damu. Naona? Muda huo huo ndo muda wa saa 10 akafariki yule mtoto. Taratibu za mazishi zikaendelea. Taratibu za mazishi zikaendelea, tukapangana tarehe 17 muda wa saa 8 tutazika. Tulizika muda wa saa 8. Tulipigiwa simu sisi Walipigiwa simu mtu wa Salomwe sehemu kitongoji cha Mwaneha na diwani wa kata ya Mabomba, akaambiwa hivi, huko kuna mtoto anasema wako wawili huko Salomwe. Kwa hiyo inaonekana nenda pale kwa mji huo ukawaulize kama wamepoteza mtoto ikusudi waje. Na unaona, aliponiambia na mimi nikasema watoto wangu wapo wazima, wale wazima wapo wote, lakini sijui mtoto wa saba amefariki, ila wapo wote wale wazima. Kesho yake nikaamka asubuhi muda wa saa 11 nikaenda Mwangika, nikamkuta mtoto wangu pale kitongoji cha Mwangika. Naona nikamkuta amehifadhia kwa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji Mwangika. Naona nikamwangalia, nikamuona, nikawaambia ndio huyu mtoto wangu nimemjua. Nikawaeleza maelezo ya hivi, mtoto alikufa, lakini huyu nimemuona ni mtoto wangu.
Ndio huyo mlionaye sasa.
Wakaniambia hivi, nikaona, nikawaambia mimi niwapigie wale wa nyumbani nao waje washuhudie. Niliwapigia na wakaja na wakamuona yule mtoto, nao wakasema ni mwenyewe.
Ni vitu gani ambavyo vinakupa uhakika kwamba kweli ni mtoto wako?
Labda kama na alama nyingine yoyote inayokushawishi kwamba ujue kwamba ni.
Yaani ana alama kwenye kidole cha chini cha miguu. Na pale kwenye nani, kwenye titi na kaalama.
Na pale walipofukua kaburi, uliweza kutambua mwili gani pale ulipokwenda kuangalia kaburi lilipofukuliwa?
Sikuona, sikutambua chochote.
Hakukuwa na chochote.
Sikutambua chochote.
Kulikuwa kuna jeneza tu.
Ilikuwa jeneza tu na mtu, lakini sikumtambua. Sura ilikuwa nyingine.
Kulikuwa kuna mwili lakini wa mtoto mwingine.
Kulikuwa kuna mwili lakini mwili wa mtoto mwingine. Ni baba wa mtoto, watoto sita. Ilikuwa wa sita.
Mimi kwa jina naitwa Joyce Bernard Nimira, naishi kijiji cha Mwaneha, jirani na Salomu. Na hapo tu mara ya mwisho hapo tulikuwa tunaaga, ndo alikuwa yeye, sura ni yeye. Na wasiwasi wa kuwa tena tutaenda kumuona tena sehemu nyingine tulikuwa hatuna. Ndio hivyo tu, kifo cha marehemu kilikuwa hivyo tu. Juzi simu zilipigwa umu na watu wa Mwangika, wakasema hivi, kuna mtoto jamani amepotea huku, kanasema ni sijui kalikuwa anachanganya sasa jina walivyokuwa anasema wa huko Mwangika, mara kalikuwa anasema Wilson, wala wakikauliza vizuri vizuri tena kananyamaza. Unaona, simu ilipopigwa sasa huku wakaenda, baba yake akaenda, alipoenda wakamuuliza eti huyu ni mtoto wa wapi? Akaanza kusema baba yake hivi, mbona huyu mtoto kama ni wa kwangu niliyezika juzi. Mabilika akamuita Mabilika, kamenyamaza, Mabilika kamenyamaza, hakajaitika. Unaona? Sasa kaliponyamaza hivyo tena akarudia, Mabilika mwanangu, hakajaitika tena. Wakaanza kumuuliza sasa Mwangika hivi, huyu alikuwa mtoto wako kweli? Akasema mbona miguu kama nafananisha kabisa ni wa kwangu. Ni wa kwangu kabisa huyu mtoto, lakini nimeshamaliza kuzika, kwa nini tena awe huku? Imekuwaje? Sasa jibu hapo likakosekana. Ndio maana wakaanza utafiti sasa mbalimbali, wakapiga simu sehemu zote ili waulize hivi, huyu mtoto ni wa wapi? Sasa ndio maana ikawa sasa huyu mtoto ameonekana ni wa wapi? Ni wa hapa. Hizo taarifa tulipopata, sisi tukahuzunika kuwa mtoto tumeaga juzi tu, tena jana yake ndo tukapata tena huo msukumo wa hivi, huyu mtoto amepatikana kwa jinsia gani au kwa mlolongo gani? Tukakosa jibu.
Elizabeth Thomas Rutema, naishi Salomwe. Yaani nasikitika mno tena sana, ni ajabu kweli, tulimzika wananzengo tukashuhudia kabisa, afu baadaye tena tukasubutizwa na hili tatizo. Labda niseme ya kwamba labda miujiza tu ya watu.
Kwa majina yangu naitwa Paskari Chemandakia, ni mkazi wa kijiji cha Mwalina, kata ya Mwamabanza. Mimi ni mkazi jirani wa kijiji cha Salomwe, ila hili tukio limetokea tarehe kama 17 mwezi wa 3.
Hili tukio tumelisikia tangia jana, limetushtusha. Sisi ni wakazi wa kijiji jirani, tumekuja kushuhudia hilo tukio ambalo limetokea, na kweli limetutia simanzi kubwa sana. Tukio la kufariki kwa mtoto wa darasa la pili. Huyo mtoto ameokotwa na wachungaji huko kwenye mapori huko kwa mazingira ambayo ni hatarishi. Huyo mtoto aliugua ghafla, kufanya jitihada ya kwamba wampeleke hospitali, mtoto akakata roho. Taratibu za mazishi zikaendelea, wakazika. Limenistusha sana hili tukio, ni la maajabu sana. Wananchi wao walizika tu kama kawaida, hawakujua kwamba taratibu kwamba wao walikuwa hawana habari yoyote ile. Baada ya tukio hili kutokea, wananchi ndio maana mnaona ni wengi sana, wameshangaa sana kwamba hivi kumbe mtu huwa anafufuka. Na watu ndio maana wamejaa kwa wingi sana ili mradi kuja kushuhudia hili tukio. Sasa hata sisi tunashangaa kwamba labda yule mtoto ilionekana kwamba labda alilazwa kimazingira au nini, kwa sababu mtu aliaga bila wasiwasi wowote ule. Wakaona ni sura ile ile na wakamzika. Hata masuala ya kishirikina, mambo mazito kama haya ya kushangaza hatujawahi kuyasikia. Leo ndo imekuwa changamoto ya kujitokeza tukio kama hili, imekuwa ni la kusisitiza kweli kweli.